Na wakati huo waziri wa afya kaunti ya Samburu Dkt. Nasir Lekudere amewaonya maafisa wanaojihusisha na wizi wa dawa za matibabu. Amesema hayo katika zoezi la usambazaji dawa katika hospitali zote za umma kaunti hiyo. Mwanahabari wetu Bonface Barasa anaarifu zaidi kutoka Samburu.
Akizungumza alipoongoza usambazaji madawa katika hospitali ya rufaa ya Samburu baada ya kupokea madawa kutoka mamlaka ya kusambaza madawa nchini ya KEMSA, waziri wa afya wa kaunti ya Samburu Daktari Nasir Lekudere amesema yeyote atakayepatikana kuhusika na wizi wa madawa atapigwa kalamu na kuubeba msalaba wake mwenyewe.
Mimi ni kutoa tu onyo ya kwamba ukishikwa utakuwa mashakani, na hapo hakuna discussion. That is a gross violation, na hiyo it will lead to instant dismissal.
Shughuli nzima ya usambazaji madawa inapoendelea ikizilenga hospitali mbalimbali za umma kaunti hii, Waziri Lekudere aidha amefichua kuwa mipangilio inaendelea ya kuwafikia mifumo ya kidijitali ili kudhibiti wizi wa madawa.
Sisi kama idara ya afya tutajaribu na tutajitahidi kuhakikisha kwamba tuko na automated system, because automated system ndio itatusaidia kuhakikisha kwamba tuko na mechanism ya kuhakikisha kwamba madawa zinatumika vile vinavyotakiwa.
Kauli iliyopigwa jeki na wakazi wa kaunti hii.
We thank the county government to buy this KEMSA medicine. So we pledge the county government to come up with a system, a tracker, to ensure that all the medicines that are being brought to the hospital are tracked and are used in the right manner. Thank you.
Hali kadhalika wakazi na wafugaji wametakiwa kusaka huduma za matibabu hospitalini badala ya kuendeleza mapuuza na matumizi ya tiba za kiasili.
Ningependa tu kuambia watu wetu kwa sasa tumepokea madawa katika facility zetu zote, County Referral Hospital, dispensaries na health centers. Kwa hivyo ni kuwaomba tu wafike katika mahospitali zetu wapate huduma, kwa sababu dawa sasa tuko.
Na wagonjwa wakati wanapokuja hospitali ni vizuri wahakikishe kwamba wakiandikiwa madawa wahakikisha kwamba wametimiza na wamekamilisha, wamalize dose, kwa sababu wasipomaliza then hawatapona na watarudi tena.
Madawa hayo yanayosambazwa katika hospitali mbalimbali za umma za kaunti hii ni ya kima cha shilingi milioni 51 na yanalenga kuboresha huduma za matibabu katika hospitali hizo. Bonface Barasa, Runinga Citizen, Gatuzi la Samburu.
Na mtazamaji.